Allan Okello unaweza kumwita mchezaji anayebahatisha, unaweza kusema ni mchezaji wa mechi ndogo ndogo. Yeye huwa ana perform vizuri kwenye mechi ndogo, lakini likija suala la mechi kubwa, basi Allan Okello anakuwa ni mchezaji wa kawaida. Tuliweza kumtazama kwenye mechi nyingi kubwa, mechi za Simba na Yanga zote mbili, pamoja na mechi za CAF Champions League. Allan Okello aliweza kuonesha uwezo wake ya kwamba ni mdogo, lakini pia kwenye mechi za AFCON tuliweza kumtazama Allan Okello. Hili likawa linatudhihirishia ya kwamba Allan Okello ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kwenye mechi ndogo, lakini ikitokea timu inamtegemea yeye, basi inakuwa ni vigumu kwa yeye kuweza kuonesha performance kama ambavyo alikuwa Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Pale ambapo timu inamhitaji basi analeta kile kitu ambacho timu inataka. Kama unataka kuamini ya kuwa Allan Okello ni mchezaji wa mechi ndogo ndogo, basi utaelewa viongozi wa Yanga wanavyofanya jitihada za kuhakikisha wanamrudisha Aziz Ki. Na kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba dili la Aziz Ki ni linakaribia kutiki kwa asilimia 85. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wameamua kumleta Aziz Ki kwa sababu wanajua Allan Okello atatusaidia kwenye mechi ndogo ndogo, mechi ambazo mpinzani wetu amekubali kukaa nyuma, mechi ambazo mpinzani wetu sio mgumu. Lakini likija suala la mpinzani kuwa mgumu, Allan Okello anakuwa Zuchu tu, na ndio maana watu wengi sana waliweza kuibuka na kuleta hasira kubwa mara baada ya Allan Okello kuanza kufananishwa Allan Okello kuanza kufananisha na Clatous Chota Chama aka Mwamba wa Lusaka. Watu wengi walimfananisha Clatous Chota Chama na Allan Okello, lakini wajuzi wa soka, wapenzi wa soka walikuja na walipinga, wakasema ya kwamba Mwamba wa Lusaka ametupruvia ya kwamba yeye ni mchezaji bora takribani misimu 10 iliyopita kutoka mwaka 2017 mpaka leo hii mwaka 2026, tunaelekea 2027. Mwamba wa Lusaka ameprove, ameuthibitishia umma wa Tanzania kwamba yeye ni mchezaji ambaye anajua kucheza mpira. Lakini tumeweza kumuona Allan Okello, yeye msimu wake ndo kwanza ni wa kwanza, unaweza kusema amebahatisha, na ndio maana watu wengi wakaja na wakaanza kumdefend Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, wakasema Chama ni bora kuliko Allan Okello. Lakini ukiachana na maoni ya wadau, hata mimi presenter wako naweza kusema kwamba Allan Okello na Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri na Chama anakuofa vitu vingi kuliko Allan Okello. Allan Okello ni mchezaji ambaye hakabi kabisa, lakini kwa sasa Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anakaba, ana place. Ukitaka kujua kwamba Clatous Chota Chama anakaba, basi angalia goli ambalo aliweza kulifunga Libasse Gueye kwenye mechi ya watani wa jadi pale kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Yeye mwenyewe Chama Clatous ndo alienda kupola mpira, alienda kupokonya kwa Israeli Patrick Mwenda, na mwisho siku ikaenda ikaenda akaenda kupewa pasi Libasse Gueye akaweza kuiandikia timu ya Simba goli la kwanza. Kwa hiyo Allan Okello tumefunga mjadala, ni mtoto mdogo sana linapokuja swala la mwamba wa Lusaka. Mimi sina la ziada kutokea mwanzo mpaka mwisho, ulikuwa nami presenter wako kwa siku zote Richmo TZ. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Sports Online TV.